Moto Mikocheni B Assemblies of God chini ya mpako mafuta wa Bwana Bishop Rose Mgeta, sauti ya Simba Untouchable, Jumapili hii anakukaribisha katika ibada maalum ya maombi na maombezi pamoja na mafuta maalum matakatifu ya upako kwa ajili ya ukombozi wa kitovu chako na ufungulivu na uponyaji mkuu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekiel 16:4, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa wala ukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa.
Jumapili hii tutakuwa ni Jumapili ya kupaka mafuta. Soma habari za huyu Sauli.
Sauli.
Wakati anatoka kwenye nyumba yao hakutoka kwa ajili ya kuwa mfalme.
Ndio.
Alitoka kutafuta punda za mzee Kishi.
Ndio.
Lakini baada ya kupakwa mafuta akawa mfalme, akawamiliki watu. Mafuta kwa mtu avuke vizuizi aende upande mwingine.
Amen.
Lakini pia tunamwona mtumishi wa Mungu Daudi. Daudi alikuwa anachunga kondoo.
Ndio.
Daudi alikuwa porini, lakini Daudi wakati alikuwa anataka apakwe mafuta vikatokea vipingamizi. Yaani alikuwa porini, maana alikuwa ameshushwa viwango. Lakini alipoitwa sasa, huyu ndiye, mafuta yakamiminwa.
Ndio.
Daudi akawa mfalme. Jumapili hii yawezekana uko porini, umetupwa huko kwenye magonjwa, kwenye madeni, kwenye shida.
Oh yes. Ndio.
Baada ya kupakwa mafuta abaseteri makasa, naona mfalme anatokea mahali fulani.
Ndio. Oh yes.
Naona jina lako linakuzwa, naona biashara yako inakuzwa, naona kazi yako inakuzwa.
Ndio. Ndio.
Mafuta kutoa hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mahali popote unakwenda kuwekwa huru. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu ameshuka mahali hapa. Shika moto. Biashara inaamshwa, huduma inaamshwa, uhusiano unarudishwa. Pokea hiyo kwa jina la Yesu Kristo.
Yawezekana una kilio kisichokoma, magonjwa yanakuandama, kila biashara unayofanya inakufa, umehama mji kukimbia madeni, ndoa yako imejawa na kurupushani, hakuna maelewano mazuri, mahusiano yako hayana mwelekeo, kila unayekutana naye mnaachana. Sasa maswali yamekujaa kichwani, ukilete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Bishop Rose Mgeta akishirikiana na wachungaji wa Mlima wa Moto atawaombea na kuwapaka mafuta, nao watainuka tena. Ibada itaanza mapema kabisa saa 3 kamili asubuhi na ikiongozwa na Bishop Rose Mgeta pamoja na makuhani wa Bwana kutoka Mlima wa Moto. Waimbaji ni The Happy Choir, The Joy Bringers, Walker, bila kusahau Praise and Worship Team. Magari ya kukuleta Mlima wa Moto yapo Mbagala St. Mary, Makumbusho nje ya kituo, pamoja na Mwenge njia panda ya Coca-Cola. Fanya hiba hima, usikose ibada hii kubwa Jumapili hii.